Kwa mwaka huu kauli mbiu inasema kwamba sote kwa pamoja tuwawezeshe wanawake kunyonyesha watoto kwa afya bora na ulinzi wa mazingira.
Katika kuhakikisha wanawake wanaonyonyesha ipasavyo watoto wao kwa muda wa miezi 6, Shirika la Afya Duniani wameandaa wiki maalum ya unyonyeshaji kwa ajili ya kuwashajihisha wanawake kunyonyesha watoto wao ipasavyo. Alfatah TV imepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa kitengo cha lishe kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Asha Hassan, ameelezea umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto.
Maziwa ya mama yana virutubishi ambavyo ni muhimu katika kumjenga yule mtoto. Hakuna chakula chochote usema unampa sijui Cerelac, unampa sijui maziwa ya makopo, unampa labda wengine wanasema uji mwepesi wa muhogo, umeona eh? Lakini vile vimelea vya kumkuza mtoto vinapatikana kwenye maziwa mama pekee. Kwenye maziwa mama kuna protein, lakini protini ambayo iko kwenye maziwa mama ni nyepesi ukilinganisha na maziwa ya ng'ombe. Lakini vile vile kwenye maziwa mama kuna mafuta. Mafuta ambayo yanamfanya mtoto aweze kuimarisha ubongo wake, lakini vile vile kumsaidia kupata nuru ya macho kwa mapema sana.
Kwa wamama wanaoenda kazini, Bi Asha ameelekeza namna ya ukamuaji na uhifadhi wa maziwa ya mama kwa ajili ya matumizi wakati mama akiwa hayupo nyumbani.
Kwa hiyo ina maana ile process unaifanya kidogo kidogo, unakamua, unahifadhi. Anapoamka mtoto kunyonya na huku unakamua. Yaani mpaka asubuhi utajikuta una ile hifadhi ya kutosha. Kwa hiyo sasa kwa sababu pengine inategemea na masaa yako, unaona haya kwa asubuhi anaweza akamtosha kwa kiasi hichi, lakini haya mengine ni hifadhi kwenye fridge. Kwa hiyo ili asiweze kuharibika.
Naye Bi Asha Hamis, afisa lishe wilaya ya Mjini, ameelezea uzoefu wake juu ya umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto pamoja na kutoa ushauri kwa wazazi kuwanyonyesha watoto wao miezi 6 bila ya kuwapa kitu chochote.
Maziwa mama pekee yanamtosheleza mtoto. Ukimwanzishia vitu vingine vinasababisha mtoto maradhi, kwa sababu ile gesi, anaanza gesi, unaanza kumtia gesi. Maziwa ya mama ni muhimu sana kwa afya ya mtoto, ukuaji wa akili na mwili na kumkinga mtoto na maradhi. Mimi nashukuru alhamdulillah, mwanangu miezi 6 hajaumwa na chochote.
Alfatah pia imezungumza na baadhi ya kina mama na wao wamewashauri wakina mama wenzao kuwanyonyesha watoto wao.
Kunyonyesha mtoto kwanza ni faraja kubwa sana kati ya mama na we mtoto. Unaponyonyesha mtoto wako akafika kiwango, we peke yako unakuwa unaleta faraja fulani katika moyo wako. Na ambapo unapomwachisha mtoto kumnyonyesha inakuwa inaleta dhiki fulani baadaye, kwa sababu inatoka na mtoto kwanza anakuwa ananyonyeka kiafya, anakuwa hana afya bora mwilini, ushanifahamu, halafu anakuwa mtoto anadumaa.
Na unapokaa ukatulia ukamnyonyesha mtoto akashiba, hana hamu ya kuwa muda wote anataka yeye kula, lakini akishiba maziwa ya mama anakuwa na afya bora na anakuwa vizuri na hatakuwa na utapiamlo.
Naye afisa elimu kazi kutoka Kamisheni ya Kazi Zanzibar, Bi Mariam Juma, ameelezea sheria ya kazi na namna inavyowawezesha wanawake kupata muda wa kuwanyonyesha watoto wao. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.